Okay, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, tulipokuwa tumeishia siku ya jana tuliweza kuona kisanga kizito sana ikiwa mwamba tunayemfahamu kama Eddie alikuwa tayari yuko possessed na kiumbe kinachofahamika kama Venom, ambacho hicho kikaendelea kumcontrol mwamba katika kile namna ambayo yenyewe kilitaka, na mabadiliko hayo mwamba alianza kumsumbua mpaka mwisho wa siku akaingia katika hospitali. Sasa siku ya leo tunaendelea na sehemu ya pili ya tamthilia yetu nzuri sana, sehemu ya pili na ya mwisho ambayo itakwenda kutupa majibu ya kile ambacho kiliweza kujili. Lakini vipi upande wa Drake? Okay, tunaanzia hapa. Sasa yule daktari msaidizi ambaye alimpa ramani nzima bwana Eddie kuhusiana na laboratory leo alikuja moja kwa moja mpaka kwa bwana Drake ili kumpasha habari kwamba ni nani aliweza kuvunja maabara hiyo na kuweza kumchomoa moja kati ya kiumbe anayefahamika kama Venom. Sasa Drake alikasirishwa sana baada ya kusikia taarifa hizo kwamba bibie Dora ndiye aliyekuwa amempa bwana Eddie ramani ya kuweza kuingia katika maabara. Mwisho wa siku akamfungulia moja kati ya kiumbe na huyo kiumbe akadili na Dola. Kwa lugha nyingine ni kwamba Dola alipoteza maisha pale pale. E bana, mtajiri Drake moja kwa moja akaagiza majeshi yake kwenda kumkamata bwana Eddie ili waweze kumtoa yule kiumbe aliyopo ndani ya mwili wake ama kuweza kumtumia bwana Eddie katika matumizi yake binafsi. Lakini hawa walinzi walikuwa wamejikoroga kweli kweli, kwani walipokea kichapo kizito kutoka kwa bwana Eddie na wakarudisha ripoti baadhi yao waliokuwa wamepona kwamba bwana Eddie sio mtu mzuri, ni mtu mbadi kabisa. Taarifa hizo alipoweza kuzipata Mr. Drake akasema kuwa kama nimeweza kumtengeneza kiumbe basi naweza kumcontrol, basi tutaongeza nguvu katika kuhakikisha kwamba tunamkamata bwana Eddie ili tuweze kumchukua huyo kiumbe ama tumtumie bwana Eddie katika matumizi yetu ya kazi zetu binafsi. Sawa sawa mkuu, over. Baada ya maagizo ya mtajiri bwana Drake, moja kwa moja miamba akaingia mitaani wakiwa wanasindikizwa na drone ambazo zilikuwa zinarusha makombola, lakini bado mwamba Eddie alikuwa anaendelea kuyapangua moja baada ya jingine, na mwisho wa siku aliendelea kuwachakaza na kuharibu kabisa magari yao. Sasa mwisho likatoka lile kiumbe katika mwili wa bwana Eddie likajitambulisha kwamba mimi naitwa Venom, naomba kutumia mwili wako. Unaombaje kutumia mwili wangu wakati tayari uko ndani ya mwili wangu? Ndo nimeshasema hivyo. Lakini pia likamwambia kwamba bwana Drake endapo akakukamata basi hautaishi kamwe, lakini ukishirikiana na mimi basi utaendelea kuishi. Nishirikiana na mimi basi ili uweze kuishi. Sawa. Leli Venom likahama katika mwili wa Eddie na kuhamia katika mwili wa katoto kadogo kilikokuwa kanavuka barabara. Wakati huo daktari akiwa yuko ofisini kule, baada ya kufanya vipimo vya bwana Eddie akagundua kwamba hali ya Eddie ni mbaya sana. Ikabidi kumpigia Anne ambaye alikuwa ni demu wa Eddie mara ya kwanza, akamwambia mtafute Eddie na uhakikishe kwamba anafika hospitalini mapema kadri inavyowezekana kwa sababu ana tatizo kubwa sana. Sasa kile kiumbe ambacho kilikwenda kumvaa Dola na kwenda kumuua, bahati mbaya na chenyewe kikawa kimekufa. Baadaye bwana Drake anapata taarifa kwamba Dola amekufa pamoja na kile kiumbe pia kimekufa. Aliumia sana kusikia kwamba kiumbe chake kimekufa, lakini kifo cha Dola hakikumuhuzunisha hata kidogo, na akawa anampokea kabisa yule mfanyakazi, inakuwaje hichi kiumbe kimekufa wakati Dola ndio nilipanga afe? Bwana Eddie moja kwa moja akatimba mpaka katika ofisi aliyokuwa akifanyia kazi mwanzoni na akamwambia kwamba nina ushahidi unaoonyesha kwamba bwana Drake anaua watu. Lakini huyu msaidizi wa bosi mkuu akamwambia kwamba huna ruksa ya kuingia ndani kwa sababu tushakufukuza kazi. Jamaa akakasirika kweli kweli na mwisho wa siku akapanda mpaka ghorofa ya mwisho kabisa, yani kwenye ile ofisi ambayo yupo mkurugenzi mkuu wa huyu ofisi ya mambo ya habari, na akaingia ndani na akaacha ujumbe pale kwamba nina ushahidi unaojitosheleza kuonesha kwamba bwana Drake ndiye anayefanya mauaji kwa kutumia viumbe vyake vya ajabu alivyovihifadhi katika maabara. Kumbuka vyote hivi anavifanya kwa kusaidiwa na huyo kiumbe anayefahamika kama Venom, ambaye alimwambia kwamba ukinisaidia mimi kufanya kazi zangu na mimi nitakusaidia wewe katika majukumu yako, ambapo pia nitakulinda na kifo, kwa sababu kama bwana Drake akiweza kukupata atakuua, lakini ukiwa na mimi hautakufa. Hasa kwa sababu dunia haina siri na kwa sababu sasa hivi kuna CCTV kamera, polisi walipata taarifa zake mwamba na kugundua kwamba anafanya matukio ya ajabu, kupanda kwenye magorofa na kupitia katika madirisha, jambo ambalo ni uvunjifu wa sheria. Leo wamemletea bunduki kama zote. Wakati huo mapolisi wakataka kuanza kumshambulia kwa sababu wamegundua kwamba ndani yake ana kiumbe cha ajabu, lakini mwamba akazidaka silaha zote ambazo alikuwa anashambuliwa nazo na mapolisi walisoma namba kwa kweli. Yule Ana demu wa Eddie moja kwa moja alikuwa amejitokeza eneo la tukio. Kumbuka kwamba alipewa maagizo na daktari kwamba anatakiwa kumleta Eddie kwa sababu ndani yake ana tatizo kubwa sana ambalo anatakiwa kufanyiwa matibabu. Sasa wakati huo bwana Eddie alipomtazama mwanamke huyu, yeye hawezi kumzuru kwa sababu ndani yake ana mapenzi, na akawa anaongea na hicho kiumbe ndani yake kwamba usije ukasubutu kumzuru msichana huyu kwa sababu nampenda. Na kile kiumbe kana anamwambia bana, wewe unaendekeza mapenzi bana, fanya kazi bana. Sasa unakakumbuka kile kabinti ambako alikuwa anatembea mtaani na mwisho wa siku akavamiwa na Venom. Sasa kaka kabinti kamekuja moja kwa moja mpaka ofisini kwa Drake na lengo lake ni kulipa kisasi. Lakini wakati kanalipa kisasi, ile Venom ikaama ikahamia katika mwili wa bwana mkubwa Drake. Kwa naye Drake sasa hivi naye ndani yake ana Venom mwingine ambaye hana uwezo mkubwa sana kama yule Venom aliyopo katika mwili wa bwana Drake. Sasa huku bwana Drake naye majanga baada ya kufika hospitalini, daktari wakati anaendelea kumtibu na kumwambia kwamba ana kiumbe ambacho kiko ndani yake na sio kizuri. Basi kile kiumbe kiliposikia majanga hayo kikataka kumuua daktari, lakini wakati kinamvamia daktari, daktari akawasha mitambo yake ambayo ikasaidia kukivuta kile kiumbe kikatoka nje na kuweza kukihifadhi katika chumba maalum. Lakini kwa bahati mbaya bwana Eddie akawa amekimbia sana mara baada ya kusikia kwamba kiumbe kilichopo ndani ya mwili wake kina madhara makubwa sana endapo kikakaa ndani ya mwili wake kwa muda mrefu. Kwa basi kiumbe kile Kikaendelea na mambo hayo. Bwana Eddie kwa sababu hana kiumbe ndani yake, mwisho wa siku akawa amekamatwa na walinzi wa Bwana Drake na moja kwa moja akampeleka mpaka ofisini. Wakati huo huo akiwa kule katika ofisi zile za Bwana Drake, sasa kile kiumbe ambacho kiko ndani ya Bwana Drake kikataka kumuua Bwana Eddie, lakini Bwana Drake akakizuia na kumwambia kwamba huna haja ya kumuua huyu Bwana Eddie hata kidogo, nina kazi naye maalum. Okay? Hasa yule Venom mkuu anayemilikiwa na Bwana Eddie akawa ametoroka pale hospitalini na kumvaa bibia Anna, na wakati huo akaanza harakati za kumtafuta Bwana Eddie kwa sababu yule Venom hana uwezo wa kuishi ndani ya mwili wa mtu mwingine yoyote na akafanya kazi zake kwa uhuru isipokuwa ndani ya mwili wa Eddie pekee. Kwa alipomvaa Bwana Anna, na mwisho wa siku Anna akiwa katika majukumu yake anaenda kumkomboa Bwana Eddie, akawa anampiga makisi akiwa katika taswira yake ile ile ya Venom, na mwisho wa siku lile Venom likama tena na kurudi katika mwili wa Bwana Eddie, na hapa ndio mahali pake ambapo linaweza likafanya kazi zake kwa uhuru. Miili mingine yote haiwezi kufanya kazi vizuri za Bwana Venom huyu. Bibi Anna baada ya kutolewa kile kiumbe kinachoitwa Venom akawa anamwambia Bwana Eddie kwamba hicho kiumbe kilichopo ndani yako ni hatari sana na usisubutu kukubali kiendelee kutumia mwili wako. Basi unatakiwa kufanya kila kitu kuhakikisha kwamba hicho kiumbe kinatoka ndani ya mwili wako. Wakati huo kiumbe hicho kilikuwa kitaki kabisa kusikia habari hizo, na moja kwa moja kikamuongoza Bwana Eddie kuelekea katika ofisi ya Bwana Drake. Kumbuka kwamba Drake naye ana kiumbe ndani yake ambacho kina nguvu pia, lakini kiumbe kilichopo ndani ya mwili wa Bwana Eddie inaonekana ndio kina nguvu zaidi kuliko viumbe vyote. Sasa mwisho wa siku, baada ya ugomvi mzito kuendelea pale hospitalini, basi Bwana Drake akaamua kuanza kuwaua wanasayansi wote walio ndani ya ofisi yake. Lakini wakati huo huo Bwana Eddie naye alikuwa amewasili katika ofisi hiyo na kuanza kuzichapa na Bwana Drake. Sasa kumbuka kwamba hawa wote ni Venom kwa Venom. Mwisho wa siku Bwana Venom yule aliyopo ndani ya mwili wa Bwana Eddie akawa amemezwa na yule Venom aliyo katika mwili wa Bwana Drake. Wakati huo huo bibi Anna akaanza kuhangaika na vifaa vyake vya kisayansi kuhakikisha kwamba anamtenganisha Drake ili aweze kumrudisha yule Venom ambaye yupo ndani ya mwili wake ambaye ni Bwana Eddie mume wake. Aha. Kwa kuwa kazi ya kile kifaa ambacho anakitumia Anna, kazi yake ni kumtenganisha binadamu na Venom. Kwa hiyo ikawatenganisha wote, Bwana Drake pamoja na Eddie, na mavenomu yao yakawa yamejitenga. Lakini kwa bahati mbaya sana Venom aliyetangulia kurudi kwenye mwili akatangulia kurudi Venom aliyopo ndani ya mwili wa Drake. Na kwa wakati huo bana Eddie alikuwa bado Venom wake hajarejea. Kwa hiyo mwisho wa siku Bwana Drake akawa amemchoma na silaha kali sana Mr. Eddie. Sasa wakati huo amepigwa Bwana Eddie hiyo stara yake kali bana, Venom lake ndio inaendelea kujivuta taratibu ili kuweza kurejea katika mwili wa Bwana Eddie, na baada ya hapo akawa amejirejesha tena, ugomvi ukawa umeendelea. Kiufupi ni kwamba huyu kiumbe akiwa nje ya mwili wa mtu anakuwa hana nguvu sawa na ambavyo angekuwa ndani ya mwili wa mtu. Ile vuta ni kuvute moja kwa moja kile kiumbe kilichopo ndani ya Bwana Drake ikawa kimesukumiziwa katika eneo linalowaka moto kweli kweli, na hapo akikufanikiwa kupona. Kwa hiyo alikufa Bwana Drake pamoja na hicho kiumbe chake kilichopokuwa ndani ya mwili wake. Sasa hapa Bwana Eddie akawa huru kabisa, hana adui yoyote yule, kwa sababu adui yake mkubwa alikuwa ni Drake ambaye alikuwa anazalisha viumbe hivyo. Lakini sasa ukumbuke jambo moja ni kwamba Bwana Eddie ndani yake bado kile kiumbe kipo. Sasa leo akawa anaelekea katika maeneo ya supermarket mwale ambapo mara ya kwanza aliingiaga na kuiba vinywaji. Sasa leo ameingia bana, anakutana na yule mwizi wa mara ya kwanza ambaye aliwahi kuiba pale, akamshughulikia kweli kweli na kumwambia kwamba usije ukasubutu tena kurudi katika eneo hili, sawa? Yule mwizi akawa amekimbia. Lakini sasa tujiulize, maisha ya Bwana Eddie na kiumbe hiki itakuwaje? Hii ni season 1 ya tamthilia nzuri sana inayoitwa Venom, na mimi ni msimuliaji wako naitwa DJ Poa. Asante sana kwa wote ambao wamekwisha gusa alama subscribe. Tukutane katika season ya pili, ni baada ya likapu kadhaa zitakapoweza kupita. Basi siku ya pili kutokea leo utakutana na season ya pili ikiwa inaelezea ni nini ambacho kiliweza kujili mara baada sasa yule kiumbe kuendelea kuishi ndani ya Bwana Eddie, na je, adui ajaye atakuwa ni nani na atatokea wapi? Ikiwa wote tunafahamu kwamba Venom alitokea sali nyingine baada ya anguko la satellite.